Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Thursday, the day of deliverance.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi wa kane dukomeje kubohoka
Leo ni Alhamisi, tunaendelea kufunguliwa na tunaendelea na ile topic inayoambatana na ndoto.
kandi tuvuga ibifatanye n'inzozi. Inzozi.
Ndoto.
Samweli wa mbere 28 umurongo wa 5 wa 6,
Tukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 5 na wa 6, tutasoma pia na mstari wa 15.
turaza no gusoma kwa 15. Ku murongo wa 5 havuga ngo Sawuli arabutswe ingabo z'Abafilisitiya aratinya, umutima we urakuka cyane.
5 panasema, basi alipowaona hao majeshi wa Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
6 Sawuli aherako agisha Uwiteka inama, Uwiteka ntiyagire icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba mu mayerekwa, haba n'abahanuzi.
6 Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa ulimi, wala kwa unabii.
Reka nkubwire, inzozi ni hamwe mu hantu Imana isubirizamo abantu intege.
Wacha nikwambie, ndoto ni mahali Mwenyezi Mungu anapojibu watu.
So iyo wabonye ibintu bikagutera ubwoba mu mutima wawe,
Unapoona jambo likakuogopesha moyoni mwako,
hari ibintu utazi uburyo wabona igisubizo,
na ni jambo hilo wewe huoni namna ya kupata jibu, hujui itaishaje,
ntuzi uko biraza kurangira, ugize gutyo ukaryama, haba ku murango cyangwa mu ijoro, ushobora kubona inzozi zifatanye n'ibyo bintu,
na unapolala, iwe mchana au usiku, unaweza ukaota ndoto inayoambatana na jambo hilo,
ukabona igisubizo kivuye ku Mana.
na hapo tayari ukawa umepata jibu kutoka kwa Mungu.
So rero benshi ibyo dukora kandi tubamo
Sasa wengi tunavyovifanya na tunavyoviishi huwa tumeviona zamani.
tuba twarabivuyemo kera, iyo hatabaye inzozi zifatanye n'ibyo tubamo cyangwa dukora.
Isingelikuwa ni zile ndoto tunazoziona.
Ariko iyo uciye mu bintu bikakugora,
Sasa unapopitia kwenye jaribu alafu ukapata ndoto, na zile ndoto zinakurudishia kuwa na nguvu.
ubona inzozi zikagusubizamo imbaraga. Rero Sawuli rero yageze mu gihe
Sasa na Sauli ilifika mahali
abura inzozi zimutera ibyiringiro.
akakosa ndoto za kumpa matumaini.
Abonye Abafilisitiya bamuteye,
Alipoona ameshambuliwa na Wafilisti, na roho yake kabisa ikang'oka, akamlilia Mungu.
umutima we urakuka, atakambira Imana ngo aryamye akabura inzozi,
Na anapolala nakosa ndoto,
abura ijambo na rimwe,
akakosa hata ulimi,
ndetse abura n'umuhanuzi wamusanga.
na akakosa hata nabii.
Sawuli biramucanga,
Sauli hapo akachanganyikiwa.
arangije bimutera kujya mu bapfumu,
Alipomaliza ikamfanya sasa aende akaone wale wenye,
kandi yarashyizeho n'itegeko ribuza abantu iby'abapfumu.
na alikuwa kabisa ameweka amri kabisa ya kuzuia kwenda kwa waganga.
Niyo mpamvu iyo tugeze ku murongo wa 15
Ndio maana tunapofika kwenye mstari wa 15,
ngo nuko Samweli abaza Sawuli ati niki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura?
ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Sawuli aramusubiza ati nihebye kuko Abafilisitiya bandwanya kandi Imana ikaba yarantaye itakigira icyo insubiza.
Sauli akamjibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wamenifanyia vita, naye Mungu ameniacha hanijibu tena,
Ngo ari mu bahanuzi cyangwa mu nzozi,
iwe wala kwa manabii wala kwa ndoto.
ngo nicyo cyatumye nguhamagara unsobanurire icyo nkwiye gukora.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili unijulishe nifanyeje.
Bivuze ngo inzozi zishobora kukumenyesha icyo ukwiye gukora.
Inamaanisha hapa ndoto zinaweza zikakwambia nini cha kufanya.
Inzozi zikwereka inzira ukwiye guca.
Ndoto zinaweza zikakuonyesha njia.
Inzozi zikwereka icyemezo cy'ubuzima.
Ndoto zinaweza zikakupa kabisa maamuzi kuhusu maisha yako.
Inzozi zikwereka ibifatanye na destiny y'ubuzima bwawe.
Ndoto zinakuonyesha zinavyoendana na destiny ya maisha yako.
Uyu munsi aho uherereye hose,
Leo hii mahali popote ulipo,
niba nta kintu ujya ubona mu nzozi,
wewe kama kabisa huoni chochote kwenye ndoto zako,
nta n'umuhanuzi uragusanga, nta n'ikintu na kimwe urumva kivuye ku Mana,
hakuna hata nabii, hakuna hata ulimi wowote uliosikia kutoka kwa Mungu.
ndakubwiye hari ikibazo.
Nikwambie jambo, kuna tatizo.
Urazi Sawuli yaravuze ngo Imana yarandetse,
Sauli alisema, Mwenyezi Mungu kaniacha, haniongeleshi.
Ntabwo imvugisha. Ibaze ubana n'umuntu atajya kuvugisha,
Sasa wewe hebu imagine unaishi na mtu alafu hamuongei,
ubwawe watoroka ukagenda.
hapo kabisa utaamua kuondoka.
Ibaze kubana n'Imana itakuvugisha.
Sasa wewe hebu imagine unaishi na Mungu asiyokuongelesha, hapitii kwenye ndoto,
Ntica mu nzozi, ntica mu mahishurirwa ayo yose,
hapitii kabisa kwenye unabii wowote.
nta n'umuhanuzi urakubwira ikintu,
Yaani hakuna mtume, hakuna nabii aliyokuambia jambo lolote.
nta n'umuntu murahura mu nzu akubwiye ngo hagarara wumve ibi.
Hakuna hata mtu mmeshakutana naye njiani akwambie sikiliza neno hili.
Ubundi icyo ni ikimenyetso gisa nk'aho Imana yakuretse.
Yaani hapo wewe, hiyo ni ishara kwamba Mungu ameshakuacha.
Ibi nibyo byabaye kuri Sawuli.
Na hili ndio lililotokea kwa Sauli.
N'igihe ari mu bibazo
Na muda ule alipokuwa kwenye majaribu, alikuwa anatamani kupata hata ndoto, inashindikana.
yifuza kubona inzozi bikanga. Icyo nshaka kukubwira ni iki rero?
Yaani nataka kukwambia ni nini?
Abantu benshi bakinisha ibifatanye n'inzozi,
Watu wengi wanacheza na mambo yanayoambatana na ndoto.
bamwe bakavuga ngo ni imiruho,
Wengine wanasema ni uchovu.
bafite ukuntu babivuga.
Wao wana namna wanavyo treat jambo hili.
Ariko reka nkubwire,
Lakini wacha nikwambie.
wari uzi yuko hari umuntu uba ushonje
Ulikuwa unajua kuna mtu huwa anakuwa na njaa, lakini anapoota,
ariko yajya kurota akarota yagiye ahantu agasanga bamaze kurya?
anaota anaenda mahali anakuta na chakula wamemaliza kula.
So none wavuga ngo uyu muntu ni inzozi zo ngo ni inzozi z'inzara.
Sasa hizi kabisa wewe utasema eti ni ndoto za njaa.
Arashonje ariko agiye ahantu asanga bamaze kurya bari koza amasahani.
Ana njaa, anapoenda mahali anakuta na ile chakula wamemaliza na sahani na meza imeshafutwa.
Ni ingorane, ni ingorane.
Hilo ni tatizo. Ni tatizo.
Ubwo afite ikibazo muri we.
Hapo ndani mwake kuna tatizo.
Inzozi ni ikintu gikomeye cyane.
Ndoto ni jambo muhimu sana.
Ndiho nihuta, naguha intahe imwe ntoya.
Nikiwa na haraka ninaweza nikakupa testimony kidogo.
Umunsi umwe mushiki wanjye yari arwaye, mushiki wacu mukuru yari akirangiza segonderi, ararwara cyane.
Siku moja dadangu alikuwa akiumwa. Ni dadangu mkubwa. Alikuwa amemaliza secondary school. Akaumwa sana.
Twari mu cyaro, yari yarwaye igituntu,
Tulikuwa kijijini. Alipata ile magonjwa ya TB.
ntitwamenya ko yarwaye igituntu.
Hatukujua kwamba alipata TB.
Ararwara, arivuza mu byaro, muri ibyo bitaro by'icyaro,
Akaumwa. Akajaribu kujitibisha kwenye zile hospitali za kijijini, zahanati, ikashindikana.
biranga pe, yagira apfe.
Alikuwa anataka afe.
Yarangije gukora ikizamini nasiyonari,
Na hapo alikuwa amemaliza kabisa kufanya ule mtihani wa taifa.
ndibuka ari mu rugo ararwara araremba,
Yaani akiwa nyumbani akazidiwa.
araremba.
Akazidiwa.
Umunsi umwe arembye, hahandi bavuga ngo umuntu arapfa byanze bikunze,
Siku moja alipokuwa amezidiwa, yaani pale ni wameanza kuhesabu ni masaa mtu atakufa.
arapfa, asigaye ari amagufa gusa.
Atakufa. Yaani amebaki tu ni skeleton tu.
Umunsi umwe aryamye ararota,
Siku moja akiwa amelala akaota akiwa mahali ndani ya nyumba nzuri,
arota ngo ari ahantu mu nzu nziza cyane, ngo ahantu yinjira imiryango ikiyugurura,
yaani mahala anaingia milango inajifungua yenyewe.
ngo akinjira mu kintu kikamuzamukana kikamumanura,
Yaani akiwa ameingia kwenye kitu kama lift kinampandisha kinamshusha, na akitizama chini anajiona kwa kioo.
ngo yareba hasi akibona. Yasa nkaho aryamye ari arwaye arembye,
Yaani hapo ni kama alikuwa amelala amezidiwa.
hari ku murango.
Na ilikuwa ni mchana.
Arangije abwira mama ibyo arose.
Alipomaliza akamwambia mama ndoto yake.
Mama yaciye azarira, aratubwira ngo nimuze musezere kuri mwene wanyu,
Yaani mama hapo hapo akaja na machozi. Akaja akatuambia njooni mumwage ndugu yenu.
ibintu ambwiye arapfuye, agiye mu ijuru.
Mambo aliyoniambia hapa, amekufa anaenda mbinguni.
Kuko mu rusengero bajya batwigisha ngo mu ijuru ngo hari imiryango yugurura,
Kwa kuwa kanisani walikuwa wakitufundisha, walikuwa wakituambia eti mbinguni kuna milango inayojifungua, kuna malifti ya kutupeleka na kuturudisha, unapojitizama chini unajiona.
ibintu bitujyana bikatugarura, ngo urebye hasi uribona. Iyo twabaga mu byaro ibyo bintu nta bindi tuba tuzi, tuba tuzi ko ari ibyo mu ijuru.
Ina maana huko kijijini, yani hayo mambo tulikuwa tuelewi, tulikuwa tunajua ni ya mbinguni.
Abibwiye mama rero yaciye yumva ko agira apfe, turaza turamusezera.
Alipomwambia mam, yani akasikia huyu tayari anaondoka. Tukaja tukamwaga.
Ariko ikintu cyabaye nihuse,
Sasa kilichotokea kwa haraka, baadaye alipona.
mu nyuma yaje gukira, mu nyuma yaje gukira, yaje kubona umuntu amutwara i Kigali,
Baadaye alipona. Akapata mtu akamtoa kijijini akampeleka mjini Kigali.
baramupima basanga arwaye igituntu,
Wakampima, vipimo vikaonyesha ana TB.
baramuvura arakira.
Akatibiwa, baadaye akapona kabisa.
Mu nyuma aza gukira. Igihe yakize yabonye akazi muri Banque Mondiale.
Alipopona alipata kazi kwenye World Bank.
Abonye akazi muri Banque Mondiale, abona hasi aribona,
Alipopata kazi World Bank, akajiona chini, anajiona kwenye vioo.
cya kintu cyamuzamuraga kimumanura,
Kile kitu kilichokuwa kinamshusha na kumpandisha, akajiona ni ile lifti.
abona ni lift, bya miryango yugurura ayisangayo.
Ile milango iliyokuwa inajifungua na kujifunga, akajikuta ipo kwenye hizo ofisi.
Atubwira ati bya bintu nabonye cya gihe
Akatuambia ile ndoto niliyoipata kipindi kile, nikafikiria mimi ndo naenda mbinguni, kumbe hata duniani vipo.
nkibaza ko ari mu ijuru ngiye kujya, burya mu isi bibaho. So, urabona twe twatakaje ibyiringiro,
Unaona sasa, sisi tulikuwa tumeshapoteza matumaini, tunamuaga eti anaenda kufa.
twibaza ko agiye gupfa, ariko hari izindi nzozi yabonye zimwereka ko hari ibyiza biri imbere, yuko azakorera muri Banque Mondiale, azakomera.
Lakini yeye kuna ndoto zingine zinamuonyesha mbele kuna mema, kwamba atafanya kazi World Bank, ataimarika.
Ariko ntitwasobanukiwe ibyo ari byo.
Lakini hatukuelewa ni nini.
Ariko Imana yari itanze ibyizigiro, bivuga ngo ntabwo uzapfa.
Hapo sasa ndo Mungu alikuwa ametoa matumaini, akawa amesema hutokufa, na sisi tukafikiria ndo kifo.
Naho twe twatekereje ko ari ukugira ajye mu ijuru. Inzozi zisubizamo abantu ibyizigiro,
Ndoto kawaida huwa zinawapa watu matumaini, hata muda ule wamekata tamaa, Mungu anaongea na wewe, anakuonyesha kesho ijayo.
no mu gihe batakaje ibyizigiro, Imana ikavugana nawe ikakwereka ibyo ejo hazaza. So ibyo ashaka kukubwira ni iki rero?
Ninachotaka kukwambia ni nini?
Reka Imana iguhe inzozi
Mungu akupe ndoto
zigusigura ibyo urimo
zitakapokutafsiria yale unayoyapitia na namna yatakavyoisha kwa jina la Yesu.
nuko bizarangira mu izina rya Yesu. Reka ndangiriza aha.
Wacha nihitimishie hapa.
Nimero ya telefone +254 743 942 757.
Namba ya simu +254 743 942 757.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Omba pamoja na mimi maombi hadi.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom. Naho ku munsi wa kane wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Shalom. Tutarudi kuonana siku ya Alhamisi. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
And the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Wednesday, the day of families.
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and the power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi dukomeje gusenya ibicaniro by'ubukene.
Leo tunaendelea kuvunja zile madhabahu za umaskini.
So ibicaniro bigumisha imiryango yacu mu bukene.
Ni zile madhabahu zinazoshikilia familia zetu kwa umaskini.
Ndagusabe ujye ufata ibintu au sérieux.
Yaani ninataka nikuombe kabisa hili uwe unalichukulia kabisa kwa userious.
Ujye ujya ahantu ufatanye natwe gusenga.
Uwe unajitenga mahali uambatane nasi kwa maombi.
Kuko hari abantu badafata ibintu serious.
Unajua kuna watu wameshachukulia neno la Mungu mchezo.
Urugero, hari ibintu bitangaza, igihe uri mu makoraniro ugatangira gusengesha abantu,
Wanavichukulia tu vya kawaida. Kuna muda unakuwa kwenye kusanyiko, unaanza kuombea watu, unawaambia rudia haya tunayoyazungumzia.
ukanababwira ati musubiremo ibi turi kuvuga. Ukabona hari umuntu uri kukureba asa nk'aho atari
Yaani unamwona mtu kabisa anakutizama na kushangaa.
we, ntanakora ibyo.
Yaani hafanyi chochote.
Mwarangiza agahita agusanga
Mnapomaliza anakukuta sasa, anakuambia mtumishi niombee.
ati sengera. Ibyo ashaka ko umusengera ni bya bindi nyine muba muri gusengeramo abantu.
Kile anachotaka umuombee ndo yale yale kipindi muda mpo kwenye ibada ndo mmeshamaliza.
Igihe mwabikoraga wese wera we gusa mu mutwe yaje azi ko agomba kukubona wenyine.
Mlipokuwa mnaomba yeye hakuwepo. Yaani yeye kilichomtoa nyumbani amekuja anajua mimi naenda kumuona mtumishi.
So igikenewe ni iki rero?
Sasa sikiliza, kinachohitajika ni nini?
Ni uko abantu bafata ibintu bari sérieux.
Ni kwamba watu wachukulie serious.
So ibi niyo tubivuga tubifata seriously, ni bwo bizakugira umumaro.
Tunapozungumzia maneno haya, huu unachukulia serious na ndo italeta matunda kwako.
Tugeze ku cyiciro cya gatandatu
Tumeingia kwenye hatua ya 6.
cyitwa kumenagura umwuka wo kwakira ubukene.
Tunasema ni kuvunja ule spiriti wa kupokea umaskini.
Mu bintu bya telecommunication
Katika haya mambo ya mawasiliano
hari akuma bita receiver.
kuna kale ka mtambo wanasema ni receiver.
Iyo receiver niyo ituma iyo antenne iyo urungitse ikintu kigera kuri antenne cyangwa kigera kuri televiziyo,
Sasa ile receiver, hiyo receiver ndo inafanya vile vinavyotoka kwenye makao makuu vinafika kwenye dish yako juu ya nyumba. Ile receiver ndo inavipokea, inaviingiza kwa TV
so bigatuma tubibona.
na inafanya zile picha zinaonekana.
N'abandi bose bazi ibintu bya telecommunication icyo kintu barakizi.
Na watu wote waliosomea haya mambo ya telecommunication wanaelewa receiver ni nini.
Mu mvugo twagereranya,
Na tukifananisha na neno hili
reka tuvuge ko amatwi ari receiver y'umuntu.
sasa, wacha tuseme sasa masikio ya binadamu ni receiver ya kwako.
Iyo urekuye ijwi,
Wewe unapoachilia sauti, masikio yanapokea na yanalibadili, na unaweza ukaelewa ni nini kinazungumzwa.
amatwi araryakira akaritransforma, ugashobora kumva icyo ari kuvuga. So rero ubukene ni umwuka.
Sasa na umaskini ni roho.
Kugira ngo ubukene buze bugufate,
Ili umaskini uje ukushike wewe,
ni ngombwa kuri wowe haba hariho umwuka receiver.
ni lazima sasa ndani mwako kuna receiver inaupokea.
Ikibazo cyose kugira cyiza kikugeraho gifate,
Shida yoyote ili wewe ikujie ikakushika,
ni uko haba hariho undi mwuka usa nk'uwo ku buzima bwawe.
ni kwamba kuna roho nyingine, spirit nyingine inafanana na hiyo.
So iyo receiver ituma Ikintu cyose warungitse ku buzima bwawe gishobora kugufata,
Sasa hiyo receiver Inafanya sasa chochote kitakachotumwa kwa maisha yako kinapokelewa.
ariko uwo mwuka utari ku buzima bwawe,
Lakini sasa ukiwa wewe hiyo roho haipo kwa maisha yako, yani hata ujobless ukija huwezi kuwa kwako, kwa kuwa kwako hiyo receiver ya jobless haipo.
naho ubushomeri bwaza ntukene, kuko receiver ntihari. Iyo uwo mwuka wa receiver utari ku buzima bwawe,
Hiyo roho ya kupokea kama haipo kwa maisha yako,
umwuka wose uje ntugufata.
yani spirit yoyote itakayokuja haiwezi kupata nafasi kwako.
Wari uzi ko kuri we hatariho receiver yo kwakira indwara, umwuka w'indwara iyo uje indwara itagufata.
Unajua kwako ukiwa wewe huna ile receiver ya kupokea magonjwa, magonjwa yanapokuja hayawezi kukushika wewe.
Hari dayimoni idashobora kwinjira ku buzima bwawe
Kuna pepo kabisa haiwezi kuingia kwa maisha yako, kwa kuwa wewe hakuna receiver iliyopo pamoja na wewe.
kuko nta receiver iri kuri wowe. So uwo mwuka niwo tumenagura wa receiver
Sasa hiyo roho ndo tunaenda kuipasua pasua ya receiver, ya kureceive.
wo kwakira. Hari umwuka wo kwakira,
Kuna spirit kabisa ya kupokea.
ugasanga umuntu ashobora kwakira ibintu bibi,
Yaani unakuta mtu anaweza akapokea vitu vibaya vichafu, anapokea vitu vichafu na anavikubali kabisa kama ni vya kwake.
arakira ibintu bibi ndetse akabyemera nk'ibyiwe. Uwo ni umwuka wa receiver uri ku buzima bwawe.
Ina maana hiyo ni spirit ya receiver iko kwa maisha yako.
N'imyuka yose itembera ikubonye iraza ukakira.
Na kuna, unajua kuna roho zinarandaranda hapa tunapoishi, zinapokuona zinaingia.
So hari umwuka ubereyeho kugusuzuguza,
Sasa kuna spirit ipo mahali hapo ili wewe kuleta aibu kwako.
uwo ni umwuka receiver.
Yaani hiyo ni roho sasa ile inayo receive.
Iyo umwuka w'igisuzuguro ukubonye,
Sasa ile roho ya aibu inapokuona, yani inakuja inaingia.
ikiza ikinjira. Hari umwuka ugucinyiza,
Kuna ile roho ya kukushikilia, yani inakushikilia kwenye umaskini.
ukugumisha mu bukene, uwo ni receiver w'ubukene.
Hiyo ni receiver ya umaskini.
Hari umwuka wo guturiza mu bibazo,
Kuna ile spirit, wewe uko kwenye shida unatulia tu, yaani unasikia kabisa hamna shida, yaani unachukulia kawaida, unasema ni kwa wote.
ukumva ntacyo bikubwiye, ukumva ni ibisanzwe. Iyo ni receiver.
Hiyo ni receiver unayo, yaani unakubali wewe na unakubaliana navyo.
Ibintu urabyakira ukabyemera. So uwo mwuka ugomba gusenyuka.
Ni lazima hizo spirit zibomolewe.
Noneho hakabaho receiver ya mwuka wera ikaba ku buzima bwawe,
Sasa wewe upate ile receiver original kutoka kwa Roho Mtakatifu,
kugira ngo ibintu byose by'ubumana
ili mambo yote ya kimungu uwe unaweza kuyapokea.
ujye ushobora kubyakira. Fatanya nanjye gusenga iri sengesho, uvuge uti: mu izina rya Yesu, buri mwuka ubereho kunsuzuguza
Sasa omba pamoja na mimi ombi haya, useme kwa jina la Yesu, kila roho iliyopo ili kunizalaulisha ninakuvunja kwa jina la Yesu.
ndakumenaguye mu izina rya Yesu. Senga, menagura uwo mwuka, uwo mwuka wari uri ku buzima bwawe,
Omba, vunja hizo spiriti, huyo spirit aliyokuwa kwenye maisha yako, huyo spirit wa kupokea aibu, vunja, ukuachilie, uachilie maisha yako, uondoke kwenye familia yenu, uondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
uwo mwuka wo kwakira igisuzuguriro, wumenagura ukuveko, uve ku buzima bwawe, uve ku muryango wawe, uve ku mibereho yawe, mu izina rya Yesu. Wa mwuka mubi we wari ubaye ku buzima bw'umuntu, umwuka wakira igisuzuguriro, ndakumenaguye muri aka kanya, ndagukuye muri uwo muryango mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Wewe pepo chafu uliokuwa unaishi kwa maisha ya mtu huyu spirit anayekubali aibu, ninakuvunja kwa jina la Yesu Kristo muda huu, ninakutoa katika familia hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Vuga uti: mu izina rya Yesu, buri mwuka uncinyiza ukangumisha mu bukene, nugwe hasi upfe mu izina rya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayonishikilia kwenye umaskini, uanguke chini ufe.
Senga uwo mwuka wari ukuriho,
Omba hiyo spirit iliyokuwa pamoja na wewe, hiyo spirit ya kukushikilia kwenye umaskini, huo spirit wa kukushikilia kwenye shida, hiyo receiver iangukie chini, ipasuke.
uwo mwuka wo kugucinyiza, uwo mwuka wakugumishaga mu bibazo, iyo receiver igwe hasi pe. Uwo mwuka watumaga indi myuka mibi kubona,
Hiyo roho inayofanya roho chafu zikuone iondoke, ianguke chini, iachilie maisha yako, uachilie familia yako kwa jina la Yesu.
ugwe hasi upfe, uve ku buzima bwawe, uve ku muryango wawe, mu izina rya Yesu. Wa mwuka mubi we, wowe wakiraga gucinyizwa,
Wewe pepo chafu, wewe unayopokea kushindiliwa kwangu, wewe unayopokea umaskini na ujobless, wewe unayofanya hiyo roho ifike kwa maisha ya mtu, ninakupiga chini kwa jina la Yesu, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, ninakuvunja vunja kwa jina la Yesu.
wowe wakiraga ubushomeri n'ubukene, wowe watumaga uwo mwuka ushobora kugera ku muntu, ndawukubita hasi mu izina rya Yesu, ndakumenagura mu izina rya Yesu, ndakumenagura. Gwa hasi upfe, gwa hasi upfe mu izina rya Yesu.
Angukia chini ufe, anguka chini ufe kwa jina la Yesu.
Uwo mwuka mubi wose uguha guturiza mu bibazo,
Wewe roho chafu unaokupa wewe kutulia kwenye matatizo, unaokupa kupokea matatizo, yani unakubaliana na umaskini, unajisikia kabisa hamna shida, yani unatulia.
uguha kwakira ibibazo, ukakira ibyo bukene, ukumva ntacyo bikubwiye, ukabiturizamo, uwo mwuka ndawirukanye, uwo mwuka ndawumenaguye, uwo mwuka ndawukuyeho mu izina rya Yesu.
Hiyo roho ninaifukuza, hiyo roho ninaivunja, hiyo roho ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Ntugomba guturiza mu bibazo mu izina rya Yesu.
Haitakiwi utulie kwenye matatizo kwa jina la Yesu.
Ugomba kubyanga, ukarwana nabyo, ugakora ikintu icyo ari cyo cyose kugeza igihe ubisohokeyemo mu izina rya Yesu, mu Izina rya Yesu.
Ni lazima ukatae, ukapigane, ukapambane uwezekanavyo mpaka mahali utakapotoka kwenye hayo majaribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Buti Mwuka Wera, hindura ubuzima bwanjye, ubuganishe mu bukire, ubuganishe mu butsinzi, mu izina rya Yesu.
Sema, e Roho Mtakatifu, badili maisha yangu, uyaelekeze kwenye utajiri, uyaelekeze kwenye ushindi kwa jina la Yesu.
Senga wakira Umwuka Wera aze nka receiver ku buzima bwawe, mu izina rya Yesu.
Omba ukipokea Roho Mtakatifu aje kama receiver kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Mwuka Wera, ngwino ku buzima bwa buri wese uneze amatwi, ngwino kugira ngo ibyiza byose bishobore kugera ku uwo muntu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Roho Mtakatifu njoo kwa maisha ya mtu anayenisikiliza, njoo ili mema yote yaweze kumfikia mtu huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akira Umwuka Wera abe receiver ku buzima bwawe, ibyiza bize bikugereko mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu awe ni receiver kwa maisha yako, mema yakufikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ibyiza nibyaza ku buzima bwawe, habeho kwakirwa
Mema atakapokuja kwa maisha yako pawe na kupokelewa kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye kwatura isengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom. Na kundi munsi wa gatatu dukomeza n'icyiciro cya karindwi.
Shalom. Tutaendelea siku ya Jumatano tukiendelea na hatua ya 7.
Wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.